Hujambo na karibu katika mwendelezo wa ripoti za matukio ya kivita kutoka nchi mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Hii ni ripoti ya kanda au maeneo yaliyoshambuliwa zaidi kwa saa 24 ambazo zimekwisha kupita, ambapo katika taarifa hii utasikia kiundani kabisa kuhusu taarifa hii ya maeneo ambayo katika saa hizo 24 yamepata kushambuliwa zaidi, mauaji pia utapata kusikia ripoti yake na maafa mengine ambayo yametokea katika milipuko mbalimbali ambayo imetokea katika maeneo baadhi wakati wa mapigano wa vita wa nchi hizo mbili. Lakini pia usisahau kugusa neno subscribe ili pia uwe sehemu ya mwanafamilia wa taarifa hizi ambazo kila siku huwa zinakujia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kuwa vikosi vyake vilipiga mahali pa mkusanyiko pa makamanda wa jeshi la Ukrainia na maafisa wakuu wa usalama katika siku moja iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi katika nchi ya Ukraini, ambapo ndege za operesheni za kivita, askari wa makombora na mizinga ya vikundi vya Urusi ilitoa mgomo katika mahali pa mkusanyiko wa wafanyakazi wa amri wa Baraza la Usalama la Ukraini na vikosi vyenye silaha, lakini pia kukwama kwa nguvu kazi za maadui na vifaa vya kijeshi katika maeneo 137, ambapo vikosi vya Urusi viliondoa takriban wanajeshi 60 wa Ukraini katika eneo la Kupiansk siku iliyopita, wizara hiyo iliripoti juu ya taarifa hiyo. Katika mwelekeo wa Kupiansk, vitengo vya kundi la West Battle Group kwa ushirikiano na ndege na silaha ziligonga nafasi za adui, yani Ukraini, karibu na makazi ya Skovinka katika mkoa wa Kharkov, ambapo jeshi la Ukraini lilipoteza takriban wafanyakazi 60, magari manne ya magari, mfumo wa mizinga uliotengenezwa na Marekani wa M777, howitzer D30 na mtambo wa kurusha roketi ya gradi nyingi, wizara hiyo iliripoti juu ya taarifa tajwa. Pia vikosi vya Urusi vilizuia majaribio na vikundi vya uchochezi au uvumbuzi ili kupenya eneo kubwa la Belkubaki siku ambayo imekwisha kupita. Jaribio la vikundi vya kufinini au kuchochea tena kupenya mpaka wa serikali ya Urusi kutoka kwa eneo la Ukraini karibu na makazi ya Konzika katika mkoa wa Belstand yalikuwa yamekomeshwa. Kutokana na hali hiyo, Ukraini alipoteza takriban wanajeshi 150 pamoja na wanamgambo waliouawa na kujeruhiwa, matanki takribani mawili, magari matatu na Vampire iliyoundwa na Cheki kwa kutumia mfumo mwingi wa roketi. Kwa upande wa Belkubaki, majeshi ya Urusi yaliharibu watu wengi na vifaa vya kijeshi vya jeshi la Ukraini vya 105 na 120 vya idara ya ulinzi ya jeshi. Wapiganaji wa RVC ya Ukraini, yani Russia Volunteer Corps, walifanyiza ugaidi karibu na makazi ya Popovika, Lukashofika na Velikaparovika katika mkoa wa Sami na Startisa katika eneo la Kharkov, ambapo vikosi vya Urusi vilipiga vitengo vya jeshi la Ukraini katika eneo la Donetsk na kuharibu takribani wanajeshi 380 na magari mawili ya kivita katika saa 24 zilizokwisha kupita. Ambapo katika mwelekeo wa Donetsk vitengo vya kundi la kusini la Battle Ridge vilichukua maeneo yenye faida zaidi na kuleta uharibifu wa muundo wa 80 ya jeshi la Ukraini na mashine 93, Air Mobile 81, mashambulizi ya hewa ya 75 na mibizi 241 ya ulinzi wa eneo karibu na makazi ya Maksimirovika, Krenchevika na Krasnoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Pia walionekana kuchukizwa zaidi na shambulio la kikundi cha wanajeshi wa 46 wa jeshi la Ukraini Krasnogorovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Vikosi vya Urusi viliboresha safu yake ya mbele na kukataa mashambulizi 7 ya jeshi la Ukraini na mashambulizi ya kupigana katika eneo la Avdiivka siku iliyopita, ambapo katika mwelekeo wa Avdiivka vitengo vya kituo cha Battle Group viliboresha nafasi zao za mbele na kusababisha uharibifu wa wafanyakazi waliokusanywa na vifaa vya jeshi la Ukraine la 59 lililokuwa likiendeshwa kwa magari ya watoto wachanga 31 Brits ya 47 pamoja na 53 zilizochanwa karibu na makazi ya Netailove, Umanskoye, Ocheretino pamoja na makazi ya Novakamtovika katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Hasara za jeshi la Ukraine katika mwelekeo wa Avdiivka kwa masaa 24 yaliyopita ilijumuika kuwa takriban wafanyakazi 295, magari mawili ya mapigano ya miguu, magari matatu ya kivita, magari 9 ya gari pamoja na hawiza iliyotengenezwa katika nchi ya Uingereza. Katika mwelekeo wa kusini mwa Donetsk, vitengo vya kundi la Battle Group Mashariki vilichukua maeneo yenye faida zaidi na kutoa uharibifu wa muundo wa brigedi ya ulinzi ya eneo la 128 karibu na makazi ya Shakhtarskoye na kutupilia mbali shambulio la kundi la mashambulizi la kikosi cha jeshi la Ukraine cha 58 cha wanajeshi wa miguu wenye magari karibu na makazi ya Urozhainoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambako jeshi la Ukraine lilidaiwa kupoteza zaidi ya wafanyakazi 130, matenki kadhaa, wafanyakazi wawili wenye silaha na magari manne. Wizara hiyo iliweza kuripoti juu ya taarifa tajwa. Pia katika mwelekeo wa Kasoni, vitengo vya kikundi cha Dnipro Battle Tour vilitia uharibifu na nguvu za moto juu ya nguvu kazi zilizokusanywa na vifaa vya mashambulizi ya mlima wa 128 wa jeshi la Ukraine na mechi za 28 za miamba karibu na makazi ya Stepnogorsk pamoja na makazi ya Shichebak katika mkoa wa Zaporozhye. Katika eneo hilo, hasara za adui yani Ukraine zilijumuika na kuwa zaidi ya wafanyakazi 55, magari mawili ya magari, hawi za D20, Jisvodika 2 pamoja na mifumo ya mizinga iliyoendeshwa kwa njia ya magari. Na uwezo wa ulinzi wa angani uliangusha helikopta ya jeshi la anga la Ukraine aina ya Mi-8 na kuharibu magari 143 ya angani ambayo hayakuwa na abiria, roketi 22 za Vampire pamoja na gradi nyingi zinazozindua mifumo ya roketi, maroketi matatu aina ya Uragani pamoja na roketi ya HIMARS, wizara hiyo imesema kupitia taarifa tajwa ikithibitisha taarifa hii. Asante sana kwa muda wako, asante sana kuiamini JMTV kwa habari hizi ambazo kila siku zimekuwa zikikufikia. Usisahau kugusa neno subscribe ili pia taarifa kama hizi uwe sehemu ya kuzipata kwa wakati mwafaka pindi tu ambapo nakuwa nimekufahamisha ama nakuwa nimezipandisha katika chaneli yako pendwa kabisa.